Sherim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki kwa dola 3,300. Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri kwa dola 1,800. Ni mwezi wa 10 mwaka 2020. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.
Nakusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wangu wa kipindi cha IJUE Israeli na Kanisa, leo ninakupeleka kwenye kipindi kingine cha 17 kati ya vipindi mfululizo vinavyoendelea. Leo tunakwenda kutembelea mlima wa ugeuko au Mount of Transfiguration, mahali ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alikwenda na kufanya maombi na mahali pale akageuka sura. Ya nini tunapotembelea nchi ya Israeli? Ni vitu gani ambavyo huwa tunavitembelea na kuviona? Iko milima mbalimbali tunaiona kama mlima Karmeli, lakini leo tunakwenda kwenye mlima wa ugeuko ambako Yesu aligeuka sura sawasawa na Injili isemavyo.
According to the Gospel, according to the New Testament,
Kulingana na Injili, kulingana na Agano Jipya,
the exact location of the Transfiguration,
eneo halisi kabisa ambalo Yesu aligeuka sura,
the name of the exact place
jina la mahali penyewe haijatajwa.
is not mentioned. So according to the Catholic tradition,
Kwa mujibu wa mapokeo ya Katoliki, hapa ndio mahali.
this is the place. According to many Protestant denominations,
Kulingana na Waprotestant, madhehebu yao kwa wingi wao,
since we are talking about a very high mountain,
kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba alimpeleka kwenye mlima mrefu,
so the location of the Transfiguration
kwamba eneo la Yesu alilogeuka sura
is located at the north end of the land of Israel,
kwamba lipo kwenye eneo la kaskazini mwa nchi ya Israeli,
in the mountain called Mount Hermon.
mlima Hermoni.
Hermon, Hermon, Hermon.
Hermoni
In Hebrew we say Hermon.
kwa Kiebrania unasema Hermon,
In English it's Hermon,
kwa Kiingereza unaita Hermon.
H-E-R-M-O-N, Mount Hermon.
Yeah, mlima Hermon.
But Mount Hermon is located at the end of the Golan Heights.
Lakini mlima Hermon uko mwishoni mwa milima ya Golani, ile ng'ambo ya bahari kule.
So unfortunately at this trip,
Kwa hiyo kwenye hii trip yetu
we cannot go to this place.
hatuwezi kwenda kule,
But as we were talking in the Garden Tomb,
Kama tulivyoongea kwenye Garden Tomb, ile bustani ya kaburi,
I think, and we all think,
mimi nadhani na si wote nadhani,
that what is most important
jambo la kwanza la muhimu kabisa,
is the idea behind the place.
idea iliyoko nyuma ya hilo jambo.
The place can be changed,
Mahali panaweza pakabadilika,
but the idea and the tradition
lakini mapokeo yatoka mwanzo yanabaki vile vile.
remains forever. Secondly, I want to speak about the term transfiguration.
Lakini pia nataka nizungumzie kwa habari ya hilo neno transfiguration.
As we read in the New Testament,
Kama tulivyosoma kwenye Agano Jipya,
there was a revelation to Jesus Christ
kulikuwa na ufunuo wa Yesu Kristo
of both Moses and Elijah.
wakati ya Musa na Elia.
And Moses was a manifestation
Musa alifunuliwa
of the legal aspect, legal, like Kanun,
kanuni, alifunuliwa sheria, yeah.
Sharia, okay. And Elijah as a manifestation of prophecy.
Na Elisha yeye alifunuliwa unabii.
And the transfiguration
Na hii transfiguration
was actually the combination
ilikuwa ni muunganiko sasa
of the prophecy
kati ya unabii
and the legal aspect
na sheria
into the body and soul of Jesus Christ.
katika mwili na roho ya Yesu Kristo.
And after this event,
Na mara baada ya tukio hili
he was named the Son of God.
akatajwa kuwa ni mwana wa Mungu.
Now, according to what we read in the book,
Na kwa mujibu wa vile tulivyosoma kwenye Biblia,
they built two tabernacles,
walijenga mahekalu mawili, tabernacle mbili, madhabahu mbili.
one dedicated to Moses and one to Elijah.
Moja ilitolewa, iliwekwa wakfu kwa Musa, nyingine kwa Elia.
So before we entered the church,
Kwa kabla tujaingia kanisani,
and this church was also designed by Antonio Berluti,
aliye design hili kanisa ni yule yule Antonio Berluti
which was the chief architect for the Franciscans.
ambaye alikuwa ni mkuu wa wajenzi wa shirika la watawa la Fransiskani.
And as I told you,
Na kama nilivyokuambia,
he was always trying to connect
alikuwa anajaribu kuunganisha
the tradition and the story
mapokeo pamoja na story
of the place to the structure of the building.
ya maeneo, na ndio maana alikuwa anajenga makanisa yanayolingana na story ya mahali hapo.
So first of all, if you look this way,
Kwa kwanza kabisa ukiangalia upande huu
you can see two chapels
unaweza kuona hizo chapel mbili
that have a structure like a tabernacle at the top.
ambayo ina structure kama madhabahu hivi kule juu, zile tabernacle,
And one is dedicated to Moses and one to Elijah.
na moja aliweka wakfu kwa Musa, nyingine kwa Elia.
Now also,
Na pia
he used a very special material
alitumia material maalum sana
at the windows and also on the roof.
hapo madirishani, lakini pia kwenye paa,
And this material is called alabaster.
na hiyo material inaitwa alabaster.
Alabaster is a type of a natural rock
Alabaster ni aina fulani ya mawe ambayo ni asili,
that is clear halfway.
ambayo yako nusu,
And because the tradition is talking about this very special light,
na kwa sababu mapokeo yanaonyesha ile nuru ilikuwa ni ya kipekee sana.
that Jesus Christ was enlightened by this special light,
Yesu alifunikwa na mwanga wa kipekee sana.
so the roof
Kwa hiyo paa
and the windows were made from this material.
na madirisha yalitengenezwa kwa material hiyo.
And originally there was a very special light inside the church.
Na mwanzoni kulikuwa na taa ya ajabu sana humo ndani.
The only problem was
Tatizo pekee lilikuwa
that there was water leakage inside the building.
ilikuwa inavuja hiyo paa,
And this is why the roof was covered
na ndio maana hiyo paa imefunikwa
with copper layers.
na hiyo paa unaiona sasa.
We don't see it here, but it's on the both sides of the roof.
Haionekani, lakini iko pande zote za paa.
But we can still see the alabaster in the windows.
Lakini unaweza kuona hiyo alabasta kwenye hayo madirisha.
And very similar to other places that we saw,
Ni sawa sawa na maeneo mengine ambayo tumeyaona.
the tradition started the Byzantine time,
Haya makanisa yamejengwa kipindi cha Byzantine,
when two chapels were built, and they were destroyed later on by the Muslim,
wakati hizo chapo mbili zimejengwa, zilivunjwa pia hizo chapo na Waislamu,
and it was built again in the Crusader time,
na ikaja kujengwa tena kipindi cha Crusade,
and it was destroyed again by the Muslim at the later, after the Crusaders.
na ikaja kubomolewa tena na Waislamu baada ya Crusade.
And the building, the church that we see now,
Na ile kanisa unaliona sasa
was built in the 1920s
imejengwa mwaka 1920 na Wafransi.
by the Franciscans.
Kusudi la kwanza, Yesu alikuwa anataka kuwathibitishia wanafunzi wake ambao walikuwa hawajamjua vizuri bado kwamba yeye ni mkubwa kuliko Musa na nani na Eliya. Yeye ni mkubwa kwa sababu inaonekana kwamba kwa Wayahudi kuwaambia kwamba kuna nabii mwingine atakuja mkubwa kuliko Musa au mkubwa kuliko Eliya walikuwa hawawezi kuelewa. Sasa kwa sababu wale wamekuja kumtokea Yesu wakati wamekaa hapa, alikuwa anataka kuwaonyesha kwamba yeye yuko zaidi ya Musa na Eliya. Ijapokuwa bado inaonekana hata akina Petro waliokuwa wamemuona kwa wakati ule somo alikuingia. Na ndio maana hata maelezo wanayotoa anasema, Bwana, nafikiri hapa ni vizuri tujenge vibanda vitatu. Kwa hiyo maana tungekuta vibanda hapa, kimoja cha kwako, kimoja cha Musa, kingine cha Eliya. Hao wengine walishakufa na wakati wao ulishaenda, hawawezi kujengewa vibanda hapa. Hawa wameshaondoka, niliyebaki ni nani? Ni mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa bado mentality zao zilikuwa zinaonyesha kwamba Musa na Eliya kwenye taifa hili bado ni watu wakubwa. Yaani maana yake Petro alimweka Yesu kwenye level moja na Musa na Eliya. Ikaonekana somo halijaeleweka, lakini kama haitoshi, hapa ndipo ambapo Yesu alikuwa anataka kuonyesha kwamba iwe ni Torati au iwe ni manabii, vile vitu vyote inamaanisha kuanzia Torati na kuanzia manabii anavichukua yeye. Yani maana yake Torati, kumbuka Yesu ni Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana yake Torati anaichukua yeye, inarudi kwake, na kwa maana ya vitabu vyote vya manabii na yale maelezo ya manabii bado anayachukua yeye, anakuja kwa upande wake. Na kuanzia hapo sasa it means kwamba mamlaka yote juu ya of course kuna maneno amekuja kuyasema kule mbele. Unajua alisema mimi ni njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani? Hawezi kuja kwa Baba ila kwa njia yangu. Akafunga njia nyingine zote ambazo zilikuweko mwanzo. Kama kuna watu walikuwa wanakwenda mbinguni sijui kwa kumwamini Musa, kwa kumwamini Eliya, wengine walikuwa wanamwamini hata Yohana Mbatizaji na kadhalika na kadhalika. Akafunga njia kwamba sasa amebakia yeye peke yake, na hakuna mtu atakaye kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya nani? Kwa njia ya yeye. Kwa hiyo hapa akawa amemaliza ile biashara ya kina Musa, biashara ya kina Eliya, na kuona kwamba mbaki peke yake. Nataka nimalizie kwa kusema hivi. Baada ya kuondoka hapa, wakawa wanamuuliza njiani kwamba mwalimu, mbona tunasikia kwamba kabla Masia hajaja lazima Eliya aje, lazima Eliya aje kwanza. Ndio wakawa wanapita kumuuliza kwa sababu wamemuona hapa mlimani na wanaona Yesu amekuja na ametokewa na Eliya, Eliya bado hawajafanyaje? Hawajamuona. Ukisoma vizuri Biblia yako, akasema ni kweli Eliya amekwisha kufanyaje? Amekwisha kuja, ila walimtenda walivyotaka, wasijue kama ndiye ni Eliya. Na akawaambia akasema, kwa uhalisia ni kwamba Eliya amekwisha kufanyaje? Amekwisha kuja, na Eliya ndiye Yohana Mbatizaji. Hayo maneno Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake. Wakati wanateremka wanafika pale bondeni, bila shaka ni maeneo yale ambayo tumepaki basi na kadhalika. Kulikuwa kuna kundi la watu pamoja na wanafunzi wa Yesu walioachwa kule, wakawa wanakuja pale alipokuwa amewaacha. Ndio kukatokea tukio la mtu mmoja ambaye alimuomba Yesu amsaidie, mtoto wake anaanguka kifafa, ambapo Yesu akamwambia nitakaa na nyinyi wenye imani haba mpaka lini? Kwa sababu yeye walichongea wanafunzi waliobakia kule kwa Yesu kwamba nimewaambia wanafunzi wako wamtoe pepo, wamefanyaje? Wameshindwa. Amekuwa akianguka motoni, akianguka majini, akianguka wapi na kadhalika na kadhalika. Yesu alichofanya akamkemea yule pepo, pepo akafanyaje? Akaondoka. Alipoondoka kifafa kikaondoka, matatizo mbalimbali akaondoka, ugonjwa ukaondoka. Wanafunzi ikabidi wamuite Yesu faraga. Wakaambia, mwalimu, mbona sisi tulimtoa tukafanyaje? Tukashindwa. Kwa sababu kuna vitu vingine huwa havielewekagi Yesu ambavyo alikuwa anavifanya, na sisi tunaendelea kujifunza pia taratibu.
Njia ya ukemeaji ni ile ile, namna ya ukemeaji ni ile ile, jinsi ya kumshika pepo unapokemea ni ile ile. Wanafunzi wamekemea usiku kucha Yesu akiwa mlimani, pepo hajafanyaje?
Hajatoka.
Hajatoka. Lakini Yesu anakuja hata akumshika, akamnyoshea kidole, akamwambia pepo mtoke, pepo akafanyaje? Akatoka. Ndo akawapatia siri pembeni, akasema namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba.
Haiwezekani.
Kuna vitu vingine ambavyo binadamu amepewa limitations, inabidi afunge na kuomba ndipo vifanyeje ili aweze kupata mpenyo. Lakini jambo la maana kubwa la mwisho ambalo nataka kueleza ni kwamba huu ni moja kati ya milima au moja kati ya matukio makubwa sana kwenye historia ya Kikristo na pia historia ya Wayahudi wenyewe, kwamba kwa kuwa taifa zima la Israeli hawajawahi kuwa na nabii mkubwa au na kiongozi mkubwa wa kidini au wa kiroho zaidi ya Musa na nani na Eliya. Na Yesu alipofika, wale wote walikuja wakamtokea hapa, walikuwa wana confirm kwa Wayahudi kwanza na kwa wanafunzi na sisi ambao tunasoma habari hizi zilizotokea, kuonyesha kwamba Yesu ni mkuu kuliko mitume, kuliko manabii, kuliko malaika na kuliko wote waliowahi kutokea. Sema amen. Amen.
Baba Mungu, ni siku njema ambayo tumesimama kwenye mlima huu tena kwa ajili ya heshima yako Mungu uliye mkuu. Ulikuwepo kwenye mlima huu, nasi leo tupo hapa. Tunauomba mkono wako sasa uwe pamoja nasi kwa muda wote ambao tutakuwa kwenye maombi, tuione nguvu yako na uweza wako. Ni katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Maelezo ya mlima Ugeuko ni kama hayo ulivyoyaona. Basi yawe chachu kwako ili uweze kutembelea katika nchi takatifu ya Israeli na kuyaona maeneo haya kama ambavyo tunaeleza. Mlima huu ni mkubwa kama ulivyouona, na mji unauona huko chini, na hapa tuko mlimani. Hii yote hii inakupa kwamba maeneo haya yametunzwa kwa ajili ya Wakristo ambao wataamini na walioamini na watakaoamini waweze kuyaona kwamba haya maeneo yalikuwa ni kweli sawa sawa na Bwana wetu Yesu Kristo alivyofanya.
Sherim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki kwa dola 3,300. Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri kwa dola 1,800. Ni mwezi wa 10 mwaka 2020. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa Nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.